Mwingine. So reason tu. Ah, praise the Lord. As a man, before uoe, angalia mtu mwenye atakusaidia kulea hii mali. Vile unaleta ndio inaongezeka, si vile unaleta inaenda. This mentality, if we develop it, then abundance will come. But abundance itakuja kama we have not set things in order. So unatakiwa ujiangalie, how do I behave nikipata pesa? How do I behave? How do I talk to people? Pesa inanitembezanga ama hapana? Na let me say this. Kama sasa ukipata pesa na unaanza kwenda kwa hiyo kona yenye unaona nyama, unaanza kwenda kwa hiyo mahali hoteli yenye uliona, hiyo nguo yenye uliona, you are poor mentality, toa hiyo kitu. Unatakiwa sasa ukipata pesa, unaweza kaa na pesa kwa nyumba 3 days without deciding what to do. Unaomba, nimetoa fungu first fruit. Now God, what should I do with this money? Na unaanza kutafuta business opportunities. Na today tunaenda kuomba kitu kimoja. So funny, leo tunaenda kuomba God, give me idea to invest. Leo hatuombei pepo la umaskini yende, haiko, ni ujinga tu ndio iko. Maundelele na maundelele. Ujinga nyingi ndio tuko nayo, tutoe tu hiyo. Na hii tabia ya bora nishibe. Dunia hakuja kushiba. Kuna tu watu bora ameshiba na anasahau kila kitu. Ndio maana mahindi yote tunapanda, hakuna mahindi ya kuuza, tunapanda tu mahindi ya kukula. Shauri. Uliza jirani, mahindi yenye umepanda ni ya nini? Muulize. Hata ino baka mure baka kama la shughuli. Mahindi yenye umepanda eka 5 ni ya nini? Shauri. Hatupandingi mahindi ya kuuza, ni ya chakula tu. Sasa hivi tungekuwa tumepanda miezi 3 yenye navuna mapema tuuze na tupande kitu kingine. Lakini tumepanda yenye tutavuna na tunaweka kwa nyumba. Kama siakulia ni mtu. Unaona somo yake kwa mkanisa asuna. Asuna bakule lazima kama kulia karano kali mtu. Hebu gonga hii kichwa yako. Ambia kama sisi kali buda kumuno ngabe mai baba kawi. Usamita buli bukesi bwose bunene bunambowani. Nende busulwe. Nende bumalakisi. Mama malakisi. Itoke kwa akili yako. Let us start investing. Tuache pesa tufanyie kazi.
Ndachezo ndamchezo inje
So we are going to pray. Na mwingine anasema mimi bado kijana, anza ukiwa mdogo hivi. Amen. Amen. Praise the Lord. Are we going to invest? Sema tu yes. Lakini hakuna. Ah, God is good. Na Mungu atabariki kazi
ya mikono ya
So, hebu fanya kitu chenye Mungu atabariki.
anabariki.
Bure ukikubali kuwa poor, umekubali vitu viwili, kuomba na kudanganya. Mtu mwenye ako poor, kama aombi hata anadanganya. Kama ako shule, tuseme kuna watoto wenu wakiwa shule, anatumia Asha message. Auntie, kweli nimelala njaa, anakutumia wewe pia. Auntie, nimelala njaa, anatumia Apostle, daddy, nimelala njaa. Na mnatuma kazi anapata 7,000 usiku moja. Sasa hivi kuna watu watoto wako amemaliza shule, mwenye ako na poor mentality anakuambia tunafanya mtihani. Unajua wamefunga university. Unajua nyinyi mnachezeanga. Na unachezeanga tu mtoto wako akili akiwa mdogo. Sasa hivi umekuwa mkubwa hata anakuchezea tu vile unamchezeanga. Anakuambia mama, bado tunafanya mtihani. Na watu walimaliza shule kitambo. Acha nikuulize, mtoto wako penye anaishi unajua? Sasa acha nikwambie, kwa university unaweza oleka muda yako yote kwa university ukaoa na mnakuja. Unajua kuna cost sharing kwa university. Unachukua msichana na wewe. Unasema mimi wanatumianga 5,000, huyu wanamtumianga 7. So tukuje tuchukue nyumba ya 2,000. Tunatoa moja moja kulipa rent.
Na vinaishi kama mume na mke. Wewe mabundelero tu juu nini pesa inaenda wapi? Unatuma tu. Unalisha msali, unatuma tu. Unatumanga. Unaona vile wananikata macho. Juu niko natambua siri yao hapo. Unatuma tu, unatuma tu. Unadhani ndiye anasoma lakini ashaoleka. Na wakimaliza aidha waoana ama waachane hivi. Unajua penye mtoto wako wa college anasoma? Unajua? Wewe unatumanga tu pesa. Ashaoa. Na wakimaliza, unajua ndoa yao ile iko so good. Wakishafunga ndoa yao inaruhusu kila mtu aende kwao sasa. Anakuja nyumbani anakuwa tu msichana wa kawaida, mvulana wa kawaida, vile wanafunga na anarudi kwa ndoa sasa. Anaendelea na maisha. Chukua step uende penye mtoto wako anasomea. Enda uone nyumba yenye anakaa. Na kama ni vizuri, tafuta relative wa hiyo mahali waweke. Wakae wote ama wakuwe responsible. But the best thing, funza mtoto wako mapema maadili. Because ukifika university utabebwa. Na wacha niwaambie wenye mnaenda university, ukifika huko wasichana wako kwa wingi. Kwa wingi, wanaume wako kwa wingi. Hata ukitaka tu wa weekend na aende wako. But remember umeenda sababu ya masomo. Then usioe msichana mwenye ulipata kwa urahisi. Yaani vile ulikutana mkaanza mambo yenu, atakutoka kwa urahisi. Unapatanga mtu anaenda anatoka kwa ndoa yake na anaingia ndoa nyingine. Sasa wewe ukienda kumwoa mwanamke mwenye ametoka kwa ndoa yake akikuja kwa yako direct, kesho mwingine atatoka tu kwa yako na anaingia kwa mwingine. Mtu kama huyo hamutasanya mali na yeye. Mtu mwenye aliacha mume wake akuje kwako, atakuacha wewe kesho aende kwake. The same with a man. So you have to know mtu gani naenda na yeye na maisha, mtoto gani. Wapendwa, wacha niwaambie, one of the things kama tunataka tutembee na abundance ni ndoa za watoto wetu, kwa sababu hao watoto tukilea na hatutawafunza, tuna penye tumefika. Kaa chini na mtoto wako, mwambie reality ya maisha, ile maisha iko. Mwanza akiwa mdogo, mwambie hii direction ni nzuri, hii direction ni mbaya. Akikomaa na maadili, ata make right decision kwa ndoa na mali itaongezeka. Because watoto wako wakioleka kwa ndoa nzuri inaongeza mali ya kwako. Lakini wakiwa kwa ndoa mbaya itatoa mali. Nani kwenu, wacha niulize swali, unaenjoy msichana wako akitaka kubeba chakula kwako? Ati unaenjoy unasema oh mama oh so just not. Uenjoy, mtoto anatakiwa alete. Wasichana, usioleke mahali ambayo itakulazimu ulete chakula au utoe chakula kwenu, hata kama utachelewa, wanakupa pressure wakufule na ule wine. Mimi nasema kitu kimoja huyu Ruth, namwambianga wakati ni wakati fulani. Na unajua mimi nilikwambia wakati fulani itafika. Lakini nikamwambia Ruth, sitaki uende mahali penye itabidi nikusaidie. Wacha waseme yote. Wachelewe. Kuna watu kwa wanasema apostle anazuianga watu kuoleka. Si ukweli, na pia ni ukweli. Ukioleka nikiona unaenda kwa ndoa mbaya nitakuzuia. Na ukiwa kichwa ngumu nitaibomoa. Siyakusala. Siyakusala. Suulize huyo. Nilimwekea mkono siku moja na bela na utaoleka mahali wangu. Na akapata auditor. Lakini kisirani. Sakambolera kapa sakumpira kwetu pole pole. Ndoa yoli na kafunika na baadaye ndoa auditor yani na vituko na yani ni wa kupitisha. Naona baadaye yamo tena anaangalia na boss wa mwenyewe. But saa hii vile amenisikia tunafanya harusi huko hapa. Wow. Nizi anasema nilimwambia mwezi wa nne, so wa nne hii ikifika naanza kumwachilia sasa. But najua mwenye atamchukua tutafanya harusi. Tutafanya harusi. Lakini si harusi ndio ya maana, penye anaenda. Ile akirudi ana mwili, ana afya. So tunatakiwa tuanze kufunza watoto kuwa njia moja. Unajua, wacha leo tuongee tu mambo vile. Ukienda familia za Wahindi na matajiri, hawaruhusu uoleke popote. Hata wanaweza next time wakuchagulie. Kwa sababu wana as much as matajiri wanajua ndoa hulinda utajiri.
Kwa hivyo umeona mtoto wa tajiri msichana akaruhusiwa kuoleka na mtu yoyote. And I love him. Watakwambia yes you love him, but utaoleka hapa penye upendi. Kwa sababu mali. Babu kusema ngwaluwani. Bali lichapi. Hata unajua sikukusivyo chilio chifamily plan walo okabeshi watu wa mimba wao. Bali empty. Lakini siku hizi imekuja wasichana na wavulana ati I love you. Hii feelings zenye unafeel tu saa hizi kukusumbua kwa nyama hizi. Ukifika kwa ndoa kitakukula mpaka utashangaa zimeenda wapi. Sikiliza wazazi. Na wazazi, ambia watoto ukweli. Chunguza penye anaenda. Kuna mwingine baada ya watoto wameoleka ndio wanakuja introduction. Sasa mwenye alioa hapo juu. Sasa ndiye anakuletea ashaoa zaa naye watoto wanakuletea mtu unaona oh. Mimi naambianga wasichana wangu kama nitakuguide utakuwa karibu na mimi. One thing ambao lazima tukue serious ni mahusiano na ndoa yenye utaingia. Hata kama ita take long watangaza apostle amewafunga. Tunasikianga wao wanasema oh apostle amefunga wasichana wachezeni za waoleki ili wafanye kazi. But ngoja ndoa zao. Kama utangoja mpaka vile Mungu anaelekeza ingie, italeta utukufu. Kwa sababu ni msichana ni investment na ndoa inaweza bomoa hiyo investment to zero. Unaweza invest mpaka college na anaoleka kwa kinyandarika haina akili. Anamweka ile anapika huko kwa meko, hata si gasi. Kwa meko hiyo hiyo B class inaenda kwa jivu na kuuza miwa. Imagine before afika hapo pesa ngapi umeweka? Unajua wasichana ni hamwazii. Wamekupeleka shule kufika tu form 4 si chini ya 500,000. Kufika college ni milioni 1. Unaenda unaizamisha chini ya mtu mwenye hana akili. Kuna wanaume wa akili, lakini kuna pia tu wanaume hawana akili. Hayo, unatoka huko milioni 1 tumeweka ndani, unaleta mtu amevaa kama mwenda wazimu. Unamuuliza unafanya nini? Anasema hapa na pale. Sasa hapa na pale ni nini? Una mpango gani future yako? Anasema tu vile Mungu atapelekea. Sasa huyu, please don't waste our investment. As parents tuna invest kwa shamba, kwa kondoo, but pia tuna invest kwa hiyo. Na wewe kijana usitutafutie mchawi akuja tuwe. Tuko tu na amani na mama yako na ndugu zangu. Na unaenda unatoa mtu kwa wachawi, unakuja unapanda hapa anaanza kutuchawi. Mpaka sasa hivi tumbo zinatuuma, hatukai, ngome imetawanyika. Ambia kijana usituletee mchawi. Tumekulea